Kwa majina naitwa Siglada Mligo. Mimi na utafsiri mwaka 2021 ni kama ni mwaka ambao Mungu alikuwa anatuletea vitu tofauti tofauti ili tumrudie, ili tujifunze, tubadili mienendo yetu. Ndio maana ni mwaka ambao una matukio mengi mengi sana.
Kwa mfano.
Mfano mimi ni kamanda wa Chadema. Sisi tuna tukio kubwa kama chama la kukamatwa kwa mwenyekiti wetu bila makosa. Kwa hiyo mimi naamini kukamatwa kwake ni shetani alitawala sana upande wa wakamataji, na ndio maana walifanya hivyo. Kwa hiyo nao wamrudie Mungu kiasi kwamba waone kama kweli alistahili kukamatwa au hakustahili kukamatwa.
Lakini na wewe pia ulikuwa kwenye misukosuko mingi kwenye mambo yako ya kazi, ya kisiasa, umekuwa na kurupushani za hapa na pale. Kitu gani ambacho huwezi kusahau?
Siwezi kukisahau kwa sababu ilifika mahali ukiigusa tu serikali lazima ukamatwe uwekwe lock up, na mimi ni miongoni mwa watu waliokamatwa na kuwekwa lock up kwa ajili ya kuigusa tu serikali, iwe unatoa ushauri au unatoa mawazo yako hivyo.
Lilikuathiri vipi hilo jambo?
Mimi halikuniathiri, liliniimarisha tu kwa sababu nimeamini haki haiombwi. Yaani ili kupata haki unatakiwa kupambana sana na kuwa na commitment ya hali ya juu sana. Hivi hivi huwezi kupata haki yako.
Ulifanyaje sasa?
Mimi nilikuwa nawasikiliza wao na nilikuwa niko tayari kupelekwa hata mahakamani. Nikashangaa hakuna utaratibu wa kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo nikajua wameshagundua kwamba kile nilichokuwa nikikizungumza kilikuwa ni sahihi, ndio maana hawajaona haja ya kunipeleka mahakamani. Kesi yangu iliishia polisi.
Tunaelekea mwaka mwingine, mwaka 2022. Nini maoni yako kuelekea mwaka huu 2022?
Maoni yangu, ili 2022 iwe salama kwetu, tutende haki. Na pia ili 2022 iwe salama kwetu, mimi namshauri rais amwachie Mbowe, atoe maagizo ya kumwachia Mbowe. Asipoachiwa Mbowe, manake Mungu naye anaona haya yote yanayoendelea. Huwezi jua siku akiacha mateso ya Mbowe yatamrudia nani. Kwa sababu sasa hivi Mbowe anateseka. Anapoanza kupata mwingine haki yake, manake kuna mwingine lazima achukue nafasi ya mateso ya yule mwingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri rais amwachie Mbowe ili mwaka 2022 uwe mwaka mzuri. Tunaingia Krismasi sasa hivi, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo sio tu kuzaliwa kawaida kama tunavyotafsiri. Kwa sisi wa Kristo ni kuanza maisha mapya, ni kuyavua ya kale na kuanza matendo mapya. Mtoto anapozaliwa anakuwa innocent, yaani anakuwa hana hatia. Kwa hiyo maana ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunahitaji kuacha yaliyo mabaya na kuanza maisha mapya. Hata kama tulishakosea huko nyuma, tuna nafasi ya kusema Mungu atusamehe. Tunahitaji mwaka 2022 uwe mwaka mpya wenye matendo mapya, wenye matokeo mapya zaidi.